Lazima tuongeze uwekezaji, tuzalishe zaidi, kwa sababu hivi vitu vinahitajika sana. Katika kama alivyosema naibu waziri hapa, kwenye upande ugonjwa huu wa homa ya mapafu corona, ni fursa kwetu. Ni fursa kwa sababu pamoja na ugonjwa watu wanahitaji kupata chakula, wanahitaji kula. Nchi nyingi hazina uwezo wa kuzalisha chakula, sisi tunayo uwezo wa kuzalisha. Sasa tutumie nafasi hii tuzalishe, tuende tukauze katika masoko ya Ulaya, lakini tukauze masoko ya Uarabuni, tukauze masoko ya Asia na maeneo mengine. Nadhani ni wakati mwafaka umefika, lazima hili lifanyike. Na kipekee kabisa nawapongeza wenzetu wa TAHA na wadau wengine wote. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwa kweli tunafikia hatua hii. Na sisi kama serikali tutashirikiana na nyinyi na tutaongeza, tutahakikisha kwamba kila kitu kinafanikiwa vizuri sana. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro kwa ushirikiano mkubwa na kazi kubwa ambayo tunayo ambayo amekuwa akiifanya. Kudia kuipokea ndege hii ambayo sasa ni mara ya pili kutua hapa katika uwanja wetu wa ndege wa KIA, na hasa hii inatokana na kazi kubwa ambayo Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo TAHA wameifanya kuhakikisha kwamba tatizo la muda mrefu ambalo wafanyabiashara wa kwetu hapa nchini wa mboga mboga, wa matunda, wa maua wamekuwa wakilipata kwa muda mrefu sana. Kama sote tunavyojua kwamba walikuwa wanasafirisha mizigo hii kupitia Nairobi kule Kenya, walikuwa wanapitia wanapeleka Kenya. Kwa hiyo utakuta matunda yetu yanakwenda Kenya. Madhara yake yaliyokuwa yanajitokeza, baadhi ya matunda yalikuwa yanaonekana kwamba yanazalishwa Kenya wakati yanatoka Tanzania. Kwa hiyo tumefanya hizi jitihada kuhakikisha kwamba tunakuwa na ndege ambayo itakuja moja kwa moja kuchukua mizigo yetu kutoka hapa, lakini pia kwenda kuingia katika soko la Ulaya. Hii ni mara ya kwanza sasa tunaingia moja kwa moja kwenye soko la Ulaya. Na leo tunashuhudia hii ndege kubwa ya mizigo ya shirika la ndege la Ethiopia Airlines ambao wamekubali kwamba watakuwa wanakuja, na nilikuwa naongea na manager hapa, amesema sasa wataanza angalau mara tatu kwa wiki, watakuwa wanaleta hii ndege, inachukua mizigo yetu hapa, inachukua matunda yetu na kwenda kuyapeleka katika nchi za Ulaya. Na hii kwa kweli ni fursa kubwa sana kwa nchi kama ya kwetu. Kwa tatizo la muda mrefu sasa la masoko tunaamini litakuwa limepungua kwa kiwango kikubwa.
Sana Ethiopian Airlines kwa kuamua kuja kuleta ndege yao ya mizigo kwa ajili ya kusomba mizigo yetu hapa Tanzania. Hilo kwangu mimi kama naibu waziri mwenye sekta ya uchukuzi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa miaka mingi sana tulikuwa hatujawa na huduma kama hii ya ndege ya mizigo. Kwa hiyo nawapongeza sana Ethiopian Airlines. Lakini ya pili niwapongeze sana Kadiko kwa kushirikiana na TAHA wameweza kuhakikisha ujio wa ndege hii muhimu inakuja kwa ajili ya kusomba mizigo yetu hapa. Msukumo huu ulitolewa kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Engineer Isack Kamwelwe alivyokuja kuzindua bodi mwezi wa 12 kwamba tuhakikishe hii cold room inajengwa na inakuwa inafanya kazi bila tatizo lolote. Na kwa kweli tumeizungukia, tumeiona wote, cold room yenye uwezo wa kubeba tani 110 inafanya kazi vizuri na ni ya kisasa, lakini ina hali nzuri kabisa. Tunawaomba sana wadau mbalimbali na hasa Watanzania wakulima wetu wahakikishe sasa hii cold room iliyopo hapa inatumika vizuri. Kwa kuanzia tuanza na Moshi, Arusha, Tanga na mikoa yote ya jirani. Hakuna sababu ya kupitishia mizigo ya kupitia nchi jirani. Tupitishie hapa hapa kwa sababu uwezo upo, handling mmeiona, la wafanyakazi wako committed kuhakikisha kwamba wanaweza kuihudumia vizuri. Lakini pia niwahakikishie kwamba zoezi kama hili litaendelea na litakuwa endelevu. Watu wa TCAA wameonyesha ushirikiano mkubwa na ninawaelekeza wakae na hawa wadau wahakikishe kibali kinatolewa, kibali hata cha siku 14 au mwezi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaendelea kuangalia mazingira yanayozunguka kuhakikisha kwamba biashara hii inakuwa ni biashara endelevu, lakini biashara salama. Issue sio tu kutoa kibali, ni lazima tutoe kibali kwa ajili ya biashara salama. 2021 tumetenga pesa ya kuanza manunuzi kwa ajili ya kununua ndege ya mizigo. Ninawahakikishia ndani ya mwaka mmoja ndege ya mizigo ya kwetu itakuwepo na tutaanza kusafirisha bidhaa zinazoharibika na zisizoharibika kwa haraka sana.
Mimi naitwa Jacqueline Mkindi na ni mkurugenzi mtendaji wa TAHA pamoja na makampuni yake, na tunashukuru sana na tuna furaha kama tunavyosema kwamba ndege hii imerudi tena kuchukua mizigo yetu kutoka hapa na kupeleka kwenye masoko yetu Ulaya. Na kama mlivyosikia wakulima au wasafirishaji wakubwa, kwa kweli hii imekuwa ni relief kubwa sana kwao.
Niseme tu kwamba kama taifa, na hapa ninafurahi kwamba tuna viongozi wetu wa serikali, tuna maombi binafsi au tunasema kwamba tuna maombi kutoka sekta binafsi ili tuweze kuendelea kuwa na ndege hii iweze kuendelea kuja hapa Kilimanjaro, lakini vile vile tuweze kuvutia ndege nyingine ziweze kuendelea kufika hapa. Kama tunavyojua ndege hii inatoka hapa kwa ajili ya kupeleka mizigo yetu kwenye masoko ya Ulaya peke yake. Na bado kuna fursa kubwa kwenye masoko ya Middle East ambapo bado hatujaweza kutatua changamoto hiyo ya usafirishaji. Sasa maombi yetu makubwa kwa serikali ni matatu. Ombi la kwanza ambalo tunaomba serikali ili tuweze kuendelea kuwa na ndege yetu hii pamoja na nyingine ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi ya kuweza kuhakikisha kwamba ndege hizi zinakuja kwa gharama nafuu, hasa ukiangalia kwamba kwa Tanzania bado hatuna volume kubwa sana ya mizigo. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iweze kuangalia namna ambavyo bei ama fees mbalimbali ambazo zinachajiwa kwenye ndege hizi zinapewa unafuu, hasa kwenye ndege za mizigo. Tunajua kwamba kwenye upande wa charges kuna landing fees, parking fees, jet fuel, zote hizo tunachaji ndege za mizigo sawa sawa na ndege za abiria. Kwa hiyo ombi letu la kwanza kwa serikali ni kuona ni jinsi gani ndege hizi za mizigo zinaweza zikapewa unafuu wa bei wanapotua kunyanyua mizigo yetu Tanzania. Lakini eneo la pili ambalo ni ombi letu kubwa kwa serikali ni kwamba ndege hizi kila zinapotua, kama tunavyoona ndege yetu kila inapotua tunakuwa tunaomba kibali. Kwa hiyo ikitua mara tatu kwa wiki, ina maana kila inapotua tunaomba kibali serikalini ili kuweza iweze kuland hapa. Hiyo ni gharama kubwa sana kwa uendeshaji wa ndege hizi. Kwa hiyo ombi letu tunaomba ni kwamba kama tunaweza tukapewa block permit hata ya miezi mpaka 6 kwa zile ndege ambazo tayari zimesha commit kuja Tanzania, tunapopata kile kibali cha miezi 6 inapunguza makali yale ya gharama ya kuendesha operation kama hii hapa. Na eneo la tatu ambalo ni ombi letu kubwa kwa serikali katika kupunguza gharama hasa kwa our exporters, lakini vile vile iwe kama incentive kwa wale exporters ambao wako tayari kutumia viwanja vyetu vya ndani badala ya vile viwanja vya nje ya Tanzania, hata baada ya changamoto hii ya corona, ni kuhakikisha kwamba wale wanaotumia Kilimanjaro ama Dar es Salaam wanaondolewa ile tozo ya kulipia TAEC au tunasema radiation certificate. Sasa hivi kila exporter anaponyanyua mzigo analipa 0.02% ya invoice yake ya kila consignment. Yani kila anaponyanyua mzigo anakwenda TAEC analipa 0.02% ya ile certificate. Lakini ile radiation certificate sio hitaji la soko lolote. Yani tunapokwenda kwenye soko lolote duniani hawahitaji, hicho sio kigezo cha sisi kuuza soko lolote duniani. Kwa hiyo tunaomba sana serikali kama wanaweza kuangalia ni jinsi gani.
Mimi ni Fons Nijenhuis kutoka Vasso Agroventures, tunaishia pale West Kilimanjaro. Tuko hapa pamoja na Mheshimiwa Anna Mghwira. Tulianza pale 2003 na mwanzoni ilikuwa shida, lakini sasa wakati mimi niko makamu mwenyekiti ya TAHA tunaanza kukazana na itatusaidia sana. Au ndege ya Ethiopian na KLM, ndege yote waje hapa kwa sababu itatusaidia kupeleka mizigo yetu, kwa sababu mwanzoni ilikuwa sio nyingi, siku hizi nafuu, na kwa saa hizi wakati ya corona tuko pamoja ya kupeleka nchi na nchi nyingi sana, na sisi tuko tayari na tunaweza. Tulianza na watu wachache, sasa hivi tunafanya kazi na watu 1200 shambani, shamba moja, na tumeanza na sifuri. Kwa jumla tunafurahi sana. Haya yote inaendelea hapa na Catco, Taha Fresh, Kuehne Nagel, mtu yoyote, mradi tuendelee kusaidia horticulture na juu na juu na juu tu. Samahani.
Good afternoon, how are you? Yeah. My name is Lucas Gerrits. I work for Dekker Bruins Tanzania. We produce chrysanthemum cuttings in Arusha and in Moshi. And it's a very important day for us now. As you can see, there's a big airplane behind us here. And it's essential for us that we can export our produce every week, once or twice a week. And due to this situation we are in the world that has become under threat, a lot of airlines are not coming anymore to Tanzania. But fortunately, the industry With the help of several big players like Taha and Taha Fresh, Kuehne Nagel, been able to secure a freighter to come in now once a week and maybe even next week a few more times. That will save our industry. It will save for us alone 1,000 jobs, and we are really happy that we just can continue doing what we're doing and just do our work and just kazi tu, I would say.